Tangu mwaka 2003 tuna utamaduni sasa, umeshakuwa utamaduni, maana jambo ukishalifanya mara 20 ni utamaduni huo. Tuna utamaduni wa kuwa na siku yetu au wiki yetu, wiki ya wahandisi, ambapo tunatoka nje, tunaieleza jamii, tunajipambanua sehemu yetu katika ujenzi wa taifa. Kwa hiyo kwa siku hizo zinaanza mdogo mdogo, kesho zitaanza polepole kwa watu kujiandikisha na kupewa makabrasha yale ya mkutano. Lakini kesho kutwa tarehe 14 siku ya Alhamisi kutakuwa na ufunguzi rasmi. Ufunguzi huo mwaka huu unafanyika na Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni nusu siku ya ufunguzi, na tunawakaribisha nyie waandishi na Watanzania. Mengi tutayaonyesha pale, lakini pia ni nafasi yetu, na ndio madhumuni pia ya kusanyiko hili, kupewa direction ya maendeleo ya taifa ya serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tuna siku ya kufunga, siku ya Ijumaa, kutakuwa na kama robo siku nyingine ambapo tunaita viongozi wetu wa wizara na viongozi wa kitaifa pia watupe direction kwamba sisi maengineer tutafanya jambo gani. Sasa katika hizi siku tatu ambazo zinaanza kesho kujiandikisha, mwaka huu tumekuja kivingine. Kusanyiko hili litakuwa na watu kama 3,500 wahandisi, lakini pamoja na waandishi wa habari na watu wengine wadau tunaopendana nao tutafika 4,000, 4,500. Ni hazina kubwa, ni watu wengi wenye afya njema. Kwa hiyo tumeamua mwaka huu kuchangia damu. Tumeshirikiana na ndugu wetu wa Damu Salama, kuanzia kesho tutachangia damu. Wahandisi hataki kuishia tu kwenye kujenga vituo vya damu, kwenye kujenga hospitali, tutachangia damu. Na mimi mwenyewe kesho nitachangia damu.
Kama alivyosema msajili, tunategemea washiriki ambao ni wahandisi, mainly ni wahandisi, lakini vile vile kuna waandishi wa habari, kuna maonyesho watakaoonyesha maonyesho ya teknolojia mbalimbali na ubunifu katika viwanja hivi, na kuna vile vile wahandisi kutoka nchi za nje watakaohudhuria. Kwa hiyo takribani na wengine watahudhuria kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo jumla yake kwa ujumla ni zaidi ya 4,000 watashiriki katika mkutano huu. Kwa hiyo maandalizi yamefika pazuri, tayari ukumbi upo umeshaandaliwa wa kutosha hapa Mlimani City. Viwanja vya nje tayari kuna mabanda yameshajengwa kwa ajili ya maonesho ya teknolojia na ubunifu mbalimbali. Watoa mada tayari wamesha confirm, wameshaandaliwa, na washiriki sasa tayari pia wameshatangaziwa, wakiwemo na nyie. Msisitizo ni kwamba kila mmoja wetu ahudhurie na ashiriki kwa namna yake ili kufanikisha maandalizi haya. Viongozi kama alivyosema msajili wameshakaribishwa na wamesha confirm wengi. Kiongozi wa kitaifa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri, wabunge, kuu wa mkoa na wakuu wa mkoa wengine ambao pia ni wahandisi, mainjinia pamoja na wilaya. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni mkutano mkubwa sana na ni mkutano pekee mkubwa unaofanywa na wahandisi mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kwetu sisi wahandisi kwa kweli mkutano huu ni muhimu sana kwa sababu unatukusanya sasa kutoka sehemu mbalimbali kutoka Tanzania na tunakutana hapa. Kwa hiyo tunabadilishana uzoefu. Maandalizi yako kamili na